Nashukuru sana kwa waheshimiwa, Mheshimiwa Rigathigachagua, Mheshimiwa Fred Matiang'i, my speaker na Eugene and the team. Huyu ndiye most improved senator in Kenya. Wakati alikuwa ndani ya serikali alikuwa quiet. Bishop, there is one thing nilisikia ukisema. In Kisii tunasemanga hivi, origereria mang'ana Nyasaye korugoro na anse. That's what you are saying. Kwani nyinyi na Wakisii mnasemanga mbinguni na hapa chini, si ni hivyo? Thank you. Mheshimiwa Methu, I only have one message to give the principals. Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Matiang'i and the team that is here, you must be magnanimous enough to forgive each other and forgive some of us for having been on the other side when you were on this other side. I think it is important I say that in this place. Number two, umesema, Nani said, my fellow colleague from Machakos, Mbui, some of us tunatarajia tutakufa wakati wowote. I can tell you that. What we are doing is si kazi ya rahisi hivyo. But we know kuna nchi ambayo lazima itetewe, na hiyo nchi inaitwa Kenya. Na hii Kenya lazima tutaibadilisha, tuache zile tabia zetu mbaya. Zile tabia mbaya ndizo Ruto amebeba: wizi, kuua watu, kuchukua mashamba ya watu. I believe, even though I don't have the evidence, Ng'eno has been killed because he refused to sign the land which has got rare minerals kule Kilgoris. Thank you, sir. Mengine tutaongea baadaye.
Asante sana. Na unajua Bishop, kama kuna mtu amefuata vile mambo uliagiza ni huyo Onyonka. Kwa sababu ulisema hakuna siasa kwa kanisa na Onyonka ameenda sawa sawa. Exodus, enda usome Exodus. Unajua Exodus imeandikwa vizuri sana. The Ten Commandments. One of the commandments imeandikwa usiue. Si Onyonka ameongea maneno ya kuua. The second commandment imeandikwa usiibe. Si huyo anaongea maneno ya kuiba. Sasa si huyo mtu hapo ndani ya kanisa tu peke yake hapo sawa sawa. Hatutaki kusema kuzidi hapo, lakini Your Excellency, just if you allow me just one word.